Habari ya saizi ndugu yangu, pole na majukumu na pole na mahangaiko yote ambayo unayo. Kwa majina naitwa Lula Msadi Mpenja, natokea Mbalizi, Mbeya. Kuna kitu ambacho naendelea kujifunza katika swala zima la mahusiano. Kama tunavyojua, mahusiano ndiyo yaliyobeba amani na furaha ya maisha yetu. Kuna watu wengi sana ambao wamelizwa na mahusiano. Kuna watu wengi sana ambao wamekata tamaa ya maisha kwa sababu ya mahusiano. Kuna watu wengi ambao hawajielewi, wengine wamepata mpaka ukichaa kwa sababu tu ya mahusiano. Kwa nini yote haya yanatokea? Na kwa nini yote haya yanatupata? Ni kwa sababu tu wengi tunakutana na kuingia kwenye mahusiano na watu ambao hawastahili kuwa nao katika mahusiano yetu. Nataka nikwambie kaka yangu na we dada yangu unayesikia sauti hii, sio kila mwanaume utakayemuona ana sifa za kuitwa mume bora. Kuna wengine wana sifa za kuitwa wanaume tu, lakini hawana sifa za kuitwa baba wa familia, hawana sifa za kuitwa waume bora. Pia kuna wadada walio wengi, na hao wote sio wote wenye sifa za kuitwa wake bora. Kuna wengine wapo tu wanastahili kuitwa tu wanawake kama wanawake, wanastahili kuitwa wasichana kama wasichana, lakini hawana sifa za kuitwa wake bora. Sasa wewe angalia mwanamke au mwanaume utakayekuwa naye kwa wakati huo ni mtu wa design gani? Ni mwanaume anayestahili kuitwa mwanaume bora katika familia? Ni mwanamke anayestahili kuitwa mwanamke bora katika familia? Hayo maswali mawili jiulize. Hapo ndipo utakapofanikiwa kupata mwanamke au mwanaume atakayekufaa katika maisha yako. Vinginevyo utaingiza majeraha makubwa sana katika nafsi yako. Pia kuna watu wengi sana ambao waliangalia vitu mbalimbali mpaka wakajikuta wanaingia katika mahusiano na wanaume au na mwanaume atakayekuwa naye kwa wakati huo. Kuna mwingine alitamani gari alionalo mwanaume. Kuna mwingine alitamani nyumba alizonazo mwanaume. Kuna mwingine alitamani maisha anayoyaishi huyu mwanaume alionana naye kwa wakati huo, mpaka akajikuta anavutiwa na huyo mwanaume mpaka kupenda kuolewa na huyo mwanaume. Jua kwamba huyo mwanaume utakayekuwa naye kwa wakati huo na uliyempata kwa njia hiyo, huyo sio mume wako bora, ila utamwabudu tu kwa sababu ya vile vitu ulivyoviona na vile vitu ulivyovifuata, lakini katika nafsi yako hautakuwa na amani kamwe. Lakini pia kuna wengi ambao wanalaumu kuhusiana na mahusiano. Wengine wanasema wapenzi wao waliwaahidi vitu vingi sana pindi wanapowatongoza, lakini hakuna kitu chochote kile ambacho kimetekelezwa baada ya huyu mwanaume kukubaliwa. Kuna kitu kidogo tu ambacho huwa tunakisahau katika mahusiano. Mwanaume anavyokufuata wewe dada na mwanamke anavyokufuata wewe mwanaume, always anakuwa na asilimia zote 100 za kukupata wewe. Sasa kile kitendo cha wewe kumpatia majibu ya kutokutaka kuwa naye, tayari unakuwa umesha destroy ile percentage ambayo alikuwa nayo huyu mwanaume au mwanamke anavyokuja kukutongoza au siku aliyokuwa anakufuata kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa huyu mwanaume akishakataliwa au huyu mwanamke akishakataliwa, anaondoka huko, atakuwa na mawazo mengi sana kwamba kwa nini huyu mwanamke amemkataa.
Naye mwanamke atakuwa na mawazo mengi sana. Kwa nini huyu mwanaume amenifuata mimi? Mwanamke mawazo atakao kuwa nayo ni kwamba yawezekana huyu mwanaume amenifuata kwa sababu tu ananipenda. Lakini mwanaume naye akawa na mawazo kwamba huyu mwanamke yawezekana amenikataa kwa sababu tu hanipendi na hanitaki. Kwa hiyo tayari huyu mwanamke atakuwa anabadilisha majibu aliyojibu mara ya kwanza baada ya kuanza kufikiria swala la yeye kufuatwa na huyu mwanaume, kwamba yawezekana amemfuata kwa sababu tu anampenda. Lakini na yeye mwanaume akaanza kukata tamaa kwa sababu tu ataamini kwamba huyu mwanamke amemkataa kwa sababu tu hampendi. Kwa hiyo zile 100% za hawa watu wawili zitapungua. Huyu mwanaume atampenda huyu mwanamke pengine kwa 99% tofauti na awali. Na huyu mwanamke atamkataa mwanaume kwa 99% kulingana na alivyotoa majibu ya hapo awali. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, mwanaume atamfuata tena mwanamke kulingana na kwamba kitu kilikuwa kimeshatoka katika nafsi yake. Lakini pia mwanamke anaweza kawa amesimama katika ule msimamo aliokuwa nao kwa mara ya kwanza kabisa, japo anaweza kalegeza kwa kiasi kidogo, kwa majibu ya kwamba umenipendea nini, kitu gani unataka kwangu, malengo yako ni yepi kwangu. Wakati mara ya kwanza huyu mwanamke alisema sikutaki, sikuhitaji na sikupendi. Ni majibu ambayo huyu mwanamke alikuwa ameyatoa kwa huyu mwanaume. Lakini huyu mwanaume kwa sababu alikuwa anampenda kutoka moyoni mwake, kwa sababu alikuwa amezamiria kuwa naye, aliendelea kumfuatilia huyu mwanamke lakini kwa asilimia ndogo sana, na kwa asilimia zilizozidi kuongezeka kupungua kutoka 100 mpaka kushuka kabisa, kulingana na majibu ambayo alikuwa anapewa na huyu mwanamke. Lakini pia huyu mwanamke naye aliendelea kupunguza asilimia za kumkataa huyu mwanaume aliyemfuata kwa wakati huo. Kwa hiyo tayari mwanamke na mwanaume ni kwamba wote watakuwa na hali ya kupungua kwa asilimia za kumkataa au kumhitaji mwenzake. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, huyu mwanamke atakuja kujiridhisha kabisa na maongezi mazuri ya mwanaume atakayokuwa anaendelea kumwambia kwa wakati huo, mpaka kufikia hatua ya kumuelewa na kumpokea. Lakini huyu mwanaume yeye alikuwa ameshafikia pengine hatua ya kukata tamaa kabisa. Alikuwa ameshafika hatua ya kuto kuendelea kumfuatilia huyu mwanamke ambaye akawa naye kwa wakati huo. Sasa basi inakuwaje? Mwanamke tayari ameshakuwa na 99% za kuwa na huyu mwanaume. Alafu mwanaume ameshakuwa na 1% ya kuendelea kumfuatilia huyu mwanamke. Kitakachofuata hapo ni kipi? Mwanamke atakuwa na 0% za kumkataa huyu mwanaume, na huyu mwanaume atakuwa na 0% za kutaka kuwa na huyu mwanamke. Mwanamke atamwambia mwanaume, tayari nimekubali na nipo tayari kuwa na wewe, huku huyu mwanaume akiwa na 0% za kuwa naye. Matokeo yake ni yepi? Huyu mwanamke sasa naye ameshakubaliana kuwa na huyu mwanaume, wakati mwanaume alikuwa amekata tamaa kabisa. Hasa kitakachotokea ni kitu gani? Huyu mwanamke atatamani afanyiwe kile ambacho alikuwa anaahidiwa na huyu mwanaume, lakini mwanaume hatafanya kwa wakati huo, kwa sababu tayari alikuwa ameshakata tamaa. Kwa hiyo sasa zoezi ambalo litabaki hapo ni huyu mwanaume kuanza kurudisha zile asilimia za upendo kwa huyu mwanamke. Wakati huo huyu mwanamke naye atakuwa anakata tamaa kwamba kumbe huyu mwanaume alichokuwa ananiambia kilikuwa ni cha uongo. Mbona hakuna anachonifanyia tangia nimekubalia. Sasa dada, usikate tamaa, na wewe mwanaume usikate tamaa.
Mwenzako alikuwa ameshavunjika moyo kulingana na majibu uliyokuwa unampatia kwa muda mrefu. Endelea kumvumilia, usikate tamaa mapema. Mwisho wa siku wote mtakuja kuwa na 50% kwa 50% za kuwa pamoja. Hapo ndipo furaha yenu itakapoonekana, na hapo ndipo amani ya mioyo yenu itakapoonekana. Sasa basi, angalia jibu unalomjibu mwenzio, angalia kitu anachokwambia, angalia ni mtu wa design gani, angalia ni mtu wa namna gani. Kuwa na hofu ya Mungu katika hicho ambacho naambiwa na mwenzako. Kuwa na hofu ya Mungu kwa majibu utakayotoa kwa mwenzako. Shirikisha watu wako wa karibu, shirikisha ndugu zako, hao ndio watakao kusaidia kujenga mahusiano yako. Kuna mwingine atasema kwamba mimi nimekubaliana na wewe, lakini sitaki mtu yoyote ajue kuhusiana na mahusiano yetu. Hayo sio mahusiano. Hakuna amani ya mahusiano kama hiyo. Mahusiano ni kuwashirikisha watu wako wa karibu. Hao wanaweza kukusaidia kujenga au kubomoa. Lakini pia unapomshirikisha mtu, angalia ni mtu wa design gani. Angalia awe ni mtu atakayehusika moja kwa moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Awe ni mtu ambaye anaweza katoa mbaraka wa mahusiano yako na mpenzi wako, ambaye anaweza kawa mzazi wako, anaweza kawa mlezi wako wa dini au kiroho. Pia anaweza akawa ni mwanajamii mwema au mtu mzima mwema katika jamii inayokuzunguka. Hicho tu ndicho nilichotaka kuzungumza kwa wakati huu. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.